Tukisalia hapa hapa chuoni, Chuo Kikuu cha Kenyatta kimeadhimisha uzinduzi wa programu ya kikundi cha pili cha waanzilishi wa mabadiliko ya elimu, kikileta pamoja waelimishaji kutoka nchi mbalimbali kwa programu ya wiki 4 ambapo watajifunza uongozi na jinsi ya kuboresha mustakabali wa elimu. Kupitia Kituo cha Uongozi cha Ukanda wa Afrika Mashariki RLC na Chuo Kikuu cha Kenyatta, kikundi cha pili cha programu ya waanzilishi wa mabadiliko ya elimu kimezinduliwa, kikiwaleta pamoja viongozi vijana 69 kutoka nchi mbalimbali za Afrika Mashariki. Mmoja baada ya mwingine, waelimishaji walionyesha tamaduni na jamii zao kupitia nyimbo na ngoma, huku wawakilishi wa Sudan Kusini na Somalia wakirembesha hafla hiyo kwa densi za kusisimua.
We especially encourage application from rural and economically disadvantaged leaders, those with disabilities and other minority groups. Your voices are vital, and this program is designed to amplify them.
Makamu Chansela wa Chuo Kikuu cha Kenyatta Profesa Paul K. Wainaina na naibu makamu chansela wa masomo Profesa Waceke Wanjohi walihudhuria hafla hiyo na kupongeza Kituo cha Uongozi cha Ukanda wa Afrika Mashariki kwa mafanikio yake katika kuleta wafunzaji na wasomi kutoka Afrika Mashariki ili kuwawezesha kuwa viongozi wa wanafunzi na kuwahusisha katika uundaji sera wa elimu ya kesho.
We want to give you a chance to share what you have been thinking about, how to actually help your continent, if not the whole globe.
Programu hii ambayo inafadhiliwa na wakfu wa Trevor Noah kwa ushirikiano na Kituo cha Uongozi cha Ukanda wa Afrika Mashariki inatarajiwa kuwawezesha viongozi vijana 69 waliochaguliwa kutoka nchi mbalimbali kuwa viongozi wenye manufaa katika jamii na pia katika nchi zao. Kulingana na mkurugenzi wa Kituo cha Uongozi cha Ukanda George Kosimbei, programu hii imeshaanza kuleta matunda.
And I'm sure you can see your flag, right? Yeah, so we are only missing Eritrea because of the country dynamics, but all in all, we are really, really excited to have all of you, and we thank God for the journey mercies. Yeah, so the Education Changemakers Cohort 2, which we are launching today, is actually a 28-day training where we anticipate that on the 17th, God willing, we will be able to convene here for the commencement ceremony.
Wawakilishi kutoka wakfu wa Trevor Noah wakiongozwa na meneja wa miradi maalum na ushirikiano Mzwandile Msimanga na Sianda Saba walipongeza Chuo Kikuu cha Kenyatta kwa kuwa mwenyeji, wakisema kuwa mpango huu unatarajiwa kulea viongozi vijana ili kuboresha uongozi wao.
To our second cohort of Education Changemakers, you are the reason for us to gather here today. That our journey is not just about efforts, but it's about the doors that were opened along the way.
Wanafunzi watakaoshiriki katika programu hii hawakuweza kuficha furaha zao, wakieleza kuwa wanatumai kupata mafunzo ya hali ya juu kwa muda wa wiki 4.
On behalf of my cohort, I would like to extend my heartfelt gratitude to the Trevor Noah Foundation, to the RLC East Africa, and to Kenyatta University for bringing us all together and also for making this opportunity possible. We also hope to not only leave this program more skilled, but more connected.
Baada ya kipindi cha masomo cha wiki 4, kikundi cha pili cha waanzilishi wa mabadiliko ya elimu kitaidhinishwa kikitarajiwa kufululiza katika maeneo mbalimbali ili kueneza malengo yaliyoagizwa ya kuboresha elimu ya sasa kwa manufaa ya kesho. Caroline Kimwele, KUTV.